Ninawaomba maafisa elimu wenzangu na wakuu wa idara wa halmashauri, mniandikie madeni ya walimu wote kwa miaka, madeni ya walimu wote kwa miaka, ya likizo pamoja na uhamisho. Ninaomba mniandikie madeni yote ya walimu, myapange kimwaka, ya likizo mwaka 2012, mwaka 2013, mwaka 2014, shilingi ngapi mpaka leo 2023, ya likizo na ya uhamisho. Na tutaomba mkurugenzi, kila fedha inayoenda kila mwezi kwa ajili hiyo ya kulipa hayo madeni unijulishe. Buchosa wanalipa hadi wapi? Wapi Sibu Misenyi wanalipa hadi wapi kulingana na hela iliyoenda sasa, unijulishe. Ni hayo tu. Tutalazimika kufanya hayo ndugu zangu, ili tuwe na mahusiano mazuri na walimu wetu. Ninawaomba sana, hatulazimiki kuwaingilia kule kwenye halmashauri zenu, tunaweza tukafanya hivyo ni kuleta ustawi wa walimu wetu. Walimu wetu wanapoona hawapewi haki zao hizi vidogo vidogo hivi, wanaona kama serikali haiwaangalii, wakati si kweli. Serikali inalipa fedha za uhamisho na fedha za likizo kila mara. Zinaweza kuwa hazitoshi, ni kweli, natambua zinaweza kuwa hazitoshi, ni kweli, lakini lazima tuonyeshe tunalipa haki ya walimu, na tunapolipa haki ile tuilipe haki kwa haki ya Mungu wa mbinguni bila upendeleo wa aina yoyote. Kinachosikitisha pale ambapo mtu anadai mwaka 2012, 2014 analipa wa 2022, haikubaliki. Itakuwa ni vigumu sana kufikia kule kama madeni tunayalipa kiholela bila utaratibu. Walimu hawaelewi, hawakuelewi wewe, lakini inawezekana hawakuelewi kwa sababu mzigo na wewe ni mkubwa kuliko mapato yanayoingia pale. Sasa tukiyalipa kwa haki, tutakuwa tunajua kwamba kweli serikali imelipa, lakini mzigo huu umeishia mwaka huu, mwaka mwingine ni vigumu. Tufanye nini kama nchi? Madeni ya walimu yaondolewe. Haiwezekani walimu wakaendelea kudai hela ndogo ndogo hizi na serikali ina uwezo. Sasa serikali kwa sababu ina uwezo na imedhamiria kuondoa kero za walimu, serikali imedhamiria kuondoa kero zote za walimu. Sisi tuliopewa dhamana ya kukaa na walimu tuhakikishe tunawezesha kuondoa kero za walimu ili walimu wafanye kazi yao kwa utulivu. Ndugu zangu, nilisema mwanzo na hii nimelisema kipekee, naomba nielewe kama waliomo humu ndani wamenielewa, wanyoshe mikono kama wamenielewa nilichokisema. Nawashukuru sana walimu wenzangu. Tukafanye kazi hii, tupeane, itachukua muda gani? Tukiwapa wiki moja sinatosha? Sasa kwa sababu mko hapa, najua mtaondoka kipindi fulani, ninyi wakuu wa idara kwa muda fulani tutakaowaambia baadaye. Mkirudi kule, mkifika kituoni, tunawapa wiki moja mkiwa kituoni, mtuletee taarifa hiyo.